Hey, sasa leo I've received a distress call from Mombasa. Ati kuna jamaa boxer ako na black belt, yeye ni international boxer. Jamaa amepiga sijui ni bibi yake, sijui ni demu yake, sijui ni manzi yake, mangumi kwa kichwa hadi juu ya 16K. Na si mara ya kwanza, alishampiga tena dem naye sijui nini inasumbua wasichana kwa mapenzi. Ako na P3, ako na OB mbili ambazo hajazichukua P3. So leo amenipigia asubuhi, nikamwambia this time round, kama unajua umepigwa na umejiregesha huko na uko police station unachukua P3 ingine ya tatu, I mean OB ingine ya tatu, lazima utachukua P3 na lazima action must be taken hapo mahali huko. Hakuna mambo ati kuchukua OB uende usamee mtu na amekupiga ngumi ya kichwa, kesho atakupiga ya roho, utazikwa. Hiyo story ilikuwa hivyo, ndio hiyo story sasa hapo.
Amepigwa na huyo mwanamume wake na mwanamume ambaye hajamuona anaishi kwa Zuhura.
Lini?
Saa hii asubuhi, saa hii boss, saa hii asubuhi.
Sahii saa 11 sahii.
Hata tuko police station hapa kwa OB. Hata kuna video zimechukuliwa kuharibu, amesukuma mpaka mama, amepiga Zuhura, amemfurisha Zuhura kichwa.
Huyu ni Zura yule Zura mgani huyu?
Sitango eh.
Yule alikuwa anafanya shopping ya Salama.
Yes.
Nishamjua.
Sasa amepigwa vibaya na mwanamume amekatalia kwa nyumba, hataki kutoka.
Sahii ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba saa hizi na hataki kutoka boss.
Sababu ya kumpiga?
Hataki Zuhura afanye kazi na Zuhura yeye ndo anamlisha. Juu alitoka Arabuni with nothing. Zuhura ndo anamlisha, Zuhura afanye 1 2 3 apate pesa amlishe. Sasa jamaa ameenda amelewa.
Anaitwa
Sasa Zuhura yeye yomwambia asitoke tu kwangu, nimetoka tu mimi na hii mambo yako na unafanya. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Kuna obi zake mbili. Hii obi ni ya tatu sasa tunachukua.
Hebu nitumie hizo obi. Alafu anaitwa nani huyu mshenzi anapiga bibi yake anaitwa nani?
Ongea na Zuhura, ongea na Zuhura. Mueleze.
Morning, boss.
Morning Zura, pole.
Nimepoa, boss. Yes.
Sasa
Boss, nilikuwa nimeongea na Mal mapema mapema nikamshow kuna vitu fulani napitia mentally, eh? But wacha nimalizane kusort hizi vitu then nitakuja because she had an appointment tomorrow, that is today. Alikuwa akachukua LPO arudi Mombasa Hospital. Sasa yeye akanambia Zura, haina haja kuambia watu nje, find time huku ukuje. Nikamwambia nakimbia Nyali kidogo, nikitoka Nyali nitapitia home tubonge. So mimi nikaishia home, tukakula supper, tukaongea. Nikamwelezea the real thing. Nikamshow nataka kufika Nairobi kikazi. Sasa imagine nimekuja kwangu kitu kama saa 4 hapo nimelala. Then this man, kwa sababu nilikuwa sijafunga mlango, aliingia na kubang akidemand 16,000 that alinilend 2022. Nikimwambia kuna kitu fulani nilikuwa nataka kufanya, ikizaa nitakupea. So he was like ana demand. Nikamwambia in fact ulikuwa ushanishow nataka hiyo do from yesterday. Wacha mimi nimwambia msee fulani wa Rehani, I will sell this TV of mine, eh? I give you that amount. I have no problem. And if at any point utaona haitoshi, niko radhi nikupatie everything in this house, eh? Because this is not the first time ambayo kufanya hivyo. Nikampatia vyombo vyote mbele ya babake na mamangu. Jana nikamwambia you can take everything except the bed.
Okay.
Uchukue tu uende zako.
Sasa kwa hivyo anakupiga sababu ya 16,000.
Understand? Sasa huyu mzee akienda ni vita. Yes, hiyo 16,000 na hizo vita.
Anyway, sawa,
Sasa amekuja hiyo vurugu.
nita sasa amekupiga, amekuumiza wapi? Nitasikiza hiyo maneno. Amekuumiza wapi?
Kichwa yangu boss haifanyi na huyu jamaa ujue ni boxer. Ako na black belt. So ni hiyo kichapo ambayo kimepigwa ya Conjestina.
Sasa wewe uko wapi?
Niko Bamburi police station. Nilikuwa nachukua OB.
Na ako wapi yeye?
Nimemwacha kwa nyumba mpaka amefunga na akasema hataki mtu kwa hiyo nyumba.
Ni nyumba yake, ni nyumba yake ama Twende polepole, najua.
Na you know the caretakers ni wale watu Ni rental boss.
No, nataka twende polepole, twende polepole ndio tuelewane, tutafute solution pamoja.
Ni rental boss.
So hii nyumba anaishi ni yako, ni yenu pamoja.
No. Eh, yani yeye amekuwa akinisaidia mimi na top up.
Yeah, that is hiyo ni responsibility ya mwanaume, sio favor anakufanyia. Sasa
Ni
so unasema uko na OB mbili so far.
Yes.
Kwa hizi OB mbili umeshajaza P3 yoyote?
P3 bado, though ya kwanza nilitibiwa ile ya kwanza.
Sasa
Then akapata nafasi akarudi kazi.
OB ya kwanza ilikuwa lini?
Ilikuwa 2020, 2023, 2023 Feb.
Aya, utakuwa serious kwa sababu hiyo ni dangerous. So sahi hauna P3, sahi hauna P3 yoyote.
Ameniapiza akiniambia mahali popote. Sina P3, ndio nilikuwa nimekuja kuchukua hapa ndio nikafanyiwa matibabu nichukue P3.
Uko na sign yote kuonyesha amekuumiza sahi physically?
Inaonekana.
Hata kichwa imefura boss.
Inaonekana boss.
Umefura mahali? Nitumie hizo nini za kuonyesha umefura, alafu nipatie huyo askari hapo akupatie P3 ujaze, tuwainue mtu sahihi. Uko na polisi yote hapo hapo, polisi mali uko sahihi?
Hello. Hello.
Ofisa, habari yako?
Hello.
Ofisa, habari yako?
Nzuri sana. Niko salama.
Habari ya Bamburi.
Kupambana tu haijakuwa rahisi. Sinaona kama hii tena imetokea.
Poleni poleni kwa sana kwa kazi yenu ngumu.
Naam.
Mimi naitwa Sonko na niko Nairobi, nilikuwa former governor wa Nairobi
Nakujua mheshimiwa, tumekuchungia hiyo mali yako sana.
pale karibu volume.
Hapa karibu na Shanzu.
Lakini mko na OCS mpya, sio?
Tuko na OCS mpya mheshimiwa
Rotich maskini alienda.
na deputy.
Haya sasa,
Yes sir.
what is the best way ya kusaidia watu? Huyo victim ako kwa nyumba na nasikia amempiga huyu more than one time na that is dangerous.
Very true. The best way we can do right now, nitamwandikia report na baada ya kumwandikia report, because she have to go home and change and she cannot go alone. So I'll just send you the number of the deputy OCS. Uongee na yeye kwa sababu ni mgeni pia yeye amebadilishwa juzi. Mr. Maganga went for a transfer, so tuko na deputy mgeni. So nitakutumia namba yake tu saizi. Tuwe tuta organize two police officer, tuwe tutaenda ndio hata aweze kuchange nguo kwa nguo zenye amekuja nazo hawezi tembea nazo hizo kwa saizi mchana kwa I think ilikuwa na dera pekee. So at least tuwe tutaenda tutampatia security na huyo jamaa ikiwezekana wewe atatoka kwa sababu we cannot take the person, we cannot arrest him kwa sababu P3 haijajazwa. P3 ingekuwa imejazwa ingekuwa ni wewe hiyo ingekuwa tunachukua mtu na kumweka cell immediately.
I agree with you.
But
Law must be followed. But since ako hapo, si achukue form kabisa, achukue OB, mkienda kubeba nguo, aende hospitali atibiwe, then action to be taken. Network nafikiri mbaya. Halo, network unapotea potea.
nita mimi na katakata, naam.
Nafikiri lazima achukue P3 akuwe serious kama amepigwa mara mingi.
Yeah, sababu hiyo ya kwanza ni kama hakuwa serious.
Aya, asante, asante sana ofisa, thank you so much. Aya, wapatie simu hawa. Halo.
Tumia na mtu. Hello.
Ya, aya, sawa, wapatie simu sasa niongee na wao.
Sawa.
Hello boss.
Ya. Aya, sawa basi, naona chukueni hiyo P3 kabisa. Halo. Wacha ama nikupigie na namba no, ama tupige normal call juu network naona ni mbaya.
Halo.
Halo?
Network no, network ni mbaya. So tufanye namna gani? Si mchukue P3.
Na kuchukua P3 alafu mimi koko tunataka anasema ile nyumba Zuhura aondoke. So sisi tunasema
Si mtapewa askari hapo. Halo.
Ndo nasema tulikuwa tunataka askari akienda pale Zuhura enda kapaki vyombo vyake vyote alete.
Sawa, huyo ofisa ashakubali, mtasaidika. But sasa huyu Zuhura pia ako na makosa, huyu dada yako pia ako na makosa. Lazima ajaze P3, lazima ajaze P3 haraka haraka, tuinue mtu leo leo.
Leo tunajaza leo, leo si ni Tuesday. Leo ni Tuesday tutajaza. Nitakimbilia hapo.
Aya, alafu aende hospitali.
Sasa nilikuwa nataka tukupatie namba ya huyo deputy OCS ndio apeane order kwa maafande.
Aya, nitumie hiyo namba, nitapiga, nitamuelezea.
Ah, sawa. Haya 07.
No, tuma tu kwa WhatsApp. Tuma tu kwa WhatsApp. Sina mali, sema ama message ama WhatsApp.
Ah, sawa nakutumia boss.
Alafu pia nitumie ile namba hii WhatsApp inasumbua mali, nitumie namba hiyo ya message zako.
Sawa nakuandikia.
Hiyo nipigie hapo kwa message.
Haya sawa.
Mimi silali, niko macho na ngojea tu na achukue hiyo form pia saizi kabisa.
Hiyo fomu anapatiwa saizi na afande.
Kama ana pesa hospitali nitamtumia.
Ni sawa boss, haina shida.
Na kama hiyo 16,000 anafanya apigwe, tutairefund.
Ndio hiyo pesa anayotaka.
Na
Hiyo peke yake anatimani mpaka sasa anakataa na
kama anapigwa pigwa huko ovyo ovyo, oh, wacha turefund hiyo 16,000 juu huyu ni bwanake kabisa, huyu ni bwanake anaishi naye kabisa kama bibi na bwana.
Ah. Ni mtu anakuja akienda, anakuja na akienda, wako na yeye miaka, lakini ni mtu hata Zuhura alimwambia atafute bibi aoe, juu Zuhura yeye hawezi kuzaa tena.
Ikoje? But
Akamwambia enda katafute bibi, akaenda akaposa mwanamke mwingine. Zuhura akaamua kuishi maisha yake, lakini anamfuata Zuhura. Hata mimi mwenyewe boss amenithreaten, hata ndio statement nataka kuandika, amemwambia mamangu nisimpate mtoto wako Amali mali kokote, nitammaliza. Hii Kisauni ni yangu.
Haya, hiyo ni threatening to kill. Kuna sheria hata Makisauni ni mama yake, kuna sheria tutadili na yeye.
Yes, amezungumza. Hata hiyo nitamshika nayo juu mimi ameniambia hivyo na mashahidi wako hapo wakisikia.
Haya, hata hii yako haina shida, hiyo ni hearsay, nitaisikia baadaye. Huyu amepigwa, tokeni na make sure hapo police station mmetoka na P3.
Ya, ndio hiyo hata afande hapa na huu afande mwenye tumempata hapa ndio anasaidia.
So tokeni na pa P3, endeni mutibiwe na daktari, alafu muregeshe P3 police station. Sasa hiyo ingine we can take action.
Okay, ni sawa
Hata kina Mike, hata kama ni boxer mwambie hata kina Mike Tyson ufungwa.
kabisa,
Wakirape watoto wenyewe na huko ni USA wanafungangwa.
ndio hapo sasa.
Haya.
Yeye anasema hapo nataka 16 yangu. Zuhura toka hapa, amemfukuza Zuhura na amemtia kila kitu ndani.
Sawa. Haya, justice pande zote mbili. 16 yake nitalipa akiwa police station hapo. Wacha tufuate justice kwanza. Kuwa na pesa na umepea girlfriend yake si yamaanisha mpige.
Na amemtumia all those years.
Haya, no problem. Twende tu pole pole toke.
Hata mimi ndo nimekuwa nikiwafeed hapa, nikiwafeed na hana kazi.
Na make sure huyo Zuhura amejaza P3.
Mimi niko hapa nitaka ajaze.
Because law sheria lazima ifuatiliwe.
Yes.
Haya, na nitumie OB zote mbili eh. Saa hii nataka hizo OB. Ushachukua OB saa hii uko nazo?
Yes, sawa.
Ushaandikisha OB?
Afande amemaliza. Afande ndio amalizia kuandika hapa, ndio nataka kukutumanisha hiyo namba ndio upige simu wapate order watoke hapa na sisi.
Hapo siku hizi polisi si lazima nipige simu. Polisi wanafanya kazi siku hizi vizuri sana.
Anakupatia namba ya deputy OCS.
Haya, ni sawa. Nitafuatilia. So mimi silali, nangoja hizo.
Haya. Sisi tunataka tu maaskari wa kutoka hapa, tunataka tu askari kutoka hapa waenda wamsimamie Zuhura atoe vyombo vyake.
Sikizeni, there is no point of wasting time. Fanya hivi. Unanisikiza?
Nakusikiza boss.
Omba fomu ya P3 hapo saizi.
Yes.
Nitawatumia pesa saizi saizi, mwende hospitali hapo tu. Kuna hospitali mingi hapo Bamburi, mutibiwe.
Hospitali ziko hata ile nililazwa mimi hapa ile East Northern iko hapo pia inatoaga pita.
Murudi na hiyo P3 hapo kwa polisi. Statement muandike, jamaa ende ashikwe saa hii. Salama na polisi anaenda anashikwa tu mara moja.
Sawa.
Kesi inachunguzwa, then sheria inafanya kazi. Sawa.
Sawa.
Nitumie namba ile unatumia M-Pesa niwekee kitu sahihi.
Nimetuma hapo, nimetuma namba ya Deputy OCS iko juu, alafu yangu chini ya M-Pesa mali.
Haya, ni sawa.
Boss, tumemaliziwa, tunangoja wewe mpigie OCS.
Haya. Halo?
Hello.
Yes, habari yako?
Yes.
Habari mdosi.
Tumeongea saa ile mara kwanza.
Ehe.
Sasa nikawa nangoja your way.
Oh, huyu ni Deputy OCS?
Nikawa nangoja huyu utamuongea na David. Hata ndo nataka kumpatia David OCS uongee naye. Nimekuja kwake nyumbani sasa. Mheshimiwa.
Unajua sasa kuamsha
Afande? Kidogo.
kuamsha mkubwa nyumbani saa 10 na nilikuwa nangoja saa 1.
Sasa nakwambia mheshimiwa.
Haya, sawa tu.
Hata sisi unajua mheshimiwa, sisi tunafanya kazi 24/7.
Ah, nilikuwa nangoja ifike saa 1 kamili. Haya, ni sawa tu, mpatie.
Hata usikate simu, niko na namsubiri atoke tu nikupatie ongea na yeye.
Haya.
Ndio tutatoka na yeye tuende tuone venye itakuwa.
Haya. Haya, sawa ofisa, lakini nilikuwa nataka P3 ijazwe kabisa. Unajua atakuwa reluctant tu, alafu atakuja pigwa tena tu, akuja nisumbua hapa.
Sasa nimemwambia unajua for this thing
Huh.
nimemwambia the best thing tutoke uende uchukue hizo vitu zako and then uende hospitali ujaziwe na daktari, ukuje tukujazie P3, daktari ajaze, tuandike statement, tuchukue witnesses, tuanze kazi immediately.
Haya, my opinion, haya. Officer, my opinion will be different kidogo, although I stand corrected. Nilikuwa naomba hivi.
Aha. Yes.
Lazima officers wakaenda pale kutakuwa na confrontation. So unasikia huyu jamaa ni boxer na pale ni mtaani. So my opinion will be huyu dem nimnunulie nguo, hata nitamtumia sister yake pesa anunue nguo hapo within Bamburi hapo, akifungua opposite hapo, ama hapo kendo la, anunue nguo, ajaziwe P3, aende hospitali, P3 iregeshwe. Officers wakaenda pale wanaenda kuarrest. So sahii hakuna statement, hakuna statement imeandikwa.
Wajua pia tunaenda kabisa kwa arrest kwa sababu
Okay.
huyu mwingine alikuwa yuko na kesi ya threatening, huyu sister yake amethreateniwa, so still we can arrest the person.
Yeah. Oh, okay. But has she recorded a statement?
Haya, ongea na
Has she recorded a statement?
mheshimiwa, ongea na David.
Okay. Mdosi,
Hello. Vipi mheshimiwa?
habari ya asubuhi.
Niko salama labda.
Pole, nilikuwa na avoid kukusumbua. It is still 6. Nilikuwa nangoja ifike 7 ndo nikupigie, au nanipiga pressure sana.
Ah, bana ni sawa tu, haina shida, ni kazi.
Sasa wewe umekuja area yangu ya kazi, hatujajuana, hatuja kunywa chai, hatuja kuoneshana area vile inakaa.
Pole pole tu, lakini si nilisikia huko around.
Ah, siku leo niko Nairobi, huwa nakuja huko Friday, Saturday, Friday usiku, Saturday, Sunday.
Ah, si Friday itafika tu.
Hakuna shida na kutafuta mkubwa. Sasa tuko na shida ndogo kidogo mdosi hapo.
Eh, ah,
Hao watu nawajua, lakini hata kama pia singekuwa nawajua, hizi kesi za GBV zimekuwa too much.
naona umekuwa na ingine mchana tena jana.
Tunajaribu kusaidiana kazi.
Ama iko ya jana hiyo, tumeiona kwa mtandao mahali.
Ni ya jana, hiyo moja ni ya jana.
Eh, eh,
Nasikia ni ya wadosi, ni ya mdosi fulani wa zamani.
pole
Sasa kwa naomba hawa kama inawezekana wasaidiwe mkubwa, wasaidiwe mkubwa.
eh, inawezekana kuna kitu ngumu.
Tafadhali tu. Sawa, tunaomba
Mm.
tafadhali.
Eh,
Wasaidie kidogo tuone justice kama itapatikana.
sawa, acha niende niwasikize kidogo then just see how we can do it.
Asante mdosi, asante.
Eh,
Asante sana.
sasa asante pia.
Utakuja kutumanisha kidogo. Umeshindwa mahali mpaka nikamuuliza, have you squandered all your money now na mambo zako na marafiki zako?
Ah. Tomoka niko na para bichi.
Boss. Ndio maana tukasema tunataka askari. Unaona huyo jamaa tumetoka amepaki vitu, ameenda kuchukua nini na ni vitu vya Zuhura, amepaki mpaka TV, mpaka ameharibu nyumba ya mwenyewe, ametoa mpaka ma TV vitu vya Zuhura. Tumekuja ghafla hapa, ameenda kutafuta gari kuja kubeba. That's why tukataka askari tuje tubebe hizi vyombo vya Zuhura, boss.
Yeah.
Zima hiyo fana kwa nyumba.
Zima hiyo fan.
Nguo za nani? Ha? Nguo zangu. Nguo zangu chafu. Haya, zile zake chafu weka kule.
Tumefanikiwa kutoa everything, tumeacha tu vitu vya huyo mpumbavu. Tumeacha vitu vyake. Hana hata chochote, ni manguo tu. Hiyo tu tumeacha tu hizo nguo zake hapa. Ameshashikwa. Huyo Saidi sasa ameshashikwa. Ndio huyo boss. Ndio huyu tumemshika.
Songa katikati.
Ndio huyo tumemshika boss. Vyombo vya Zuhura ndivyo hivyo. Vimefikishwa hapa kwangu. Yeah. Vimefikishwa hapa kwangu. Vyombo vimefika hapa, naishi hapa boss. Pale ni kwa caretaker. Vyombo ndivyo hivi. Yeah.